Huko nchini Malawi, kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera anaonekana kuongoza katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumatano akiwa na asilimia 60 ya kura kwa mujibu wa idadi iliyowekwa pamoja na shirika la utangazaji nchini humo MBC. Lakini tume ya uchaguzi iliwaambia waandishi wa habari kuwa itachukua hadi siku 2 zaidi kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi huo wa marudio uliofanyika Mei mwaka 2019, ambapo mahakama ya Malawi iliufuta kutokana na udanganyifu wa kiwango cha juu. Shirika la utangazaji la Malawi limesema idadi hiyo ya matokeo ilikuwa ni kutoka wilaya zote isipokuwa tatu kati ya wilaya 28 nchini humo, na Rais Peter Mutharika amepata hadi sasa asilimia 39 ya kura. Muungano wa upinzani ulidai Chakwera amepata ushindi mapema siku ya Alhamis. Ushindi wa Chakwera utakuwa ni kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana ambako ulikosa kuaminika na ulimrejesha madarakani rais wa sasa Peter Mutharika ambaye alikuwa madarakani tangu mwaka 2014. Bunge la Taifa la Burundi limemuidhinisha Prosper Bazombanza kuwa makamu wa rais, huku Alain Guillaume Bunyoni aliyekuwa waziri wa usalama akiidhinishwa kuwa waziri mkuu. Spika wa bunge Pascal Nyabenda amesema uteuzi na uidhinishwaji wa maafisa hao umelingana na katiba mpya iliyopitishwa katika kura ya maoni mwaka 2018. Huko nchini Sudani, nchi hiyo imejiunga na Misri katika kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuingilia kati mzozo kuhusiana na bwawa jipya lililojengwa na Ethiopia katika chanzo cha mto Nile katika Nile ya Bluu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Sudan Asma Mohamed Abdallah ameliomba baraza hilo katika barua iliyopatikana na shirika la habari la Associated Press kutoa wito kwa viongozi wa mataifa hayo matatu kuonyesha utashi wao wa kisiasa na dhamira kwa kutatua masuala machache yaliyobakia na kukamilisha makubaliano kwa misingi ya mswada uliowasilishwa na Sudani hapo Juni 14. Ethiopia ilitangaza Ijumaa iliyopita kuwa itaanza kulijaza bwawa hilo mwezi Julai baada ya mazungumzo ya wiki iliyopita na Misri na Sudani kushindwa kufikia makubaliano yanayoelekeza juu ya vipi bwawa hilo linaweza kujazwa na kuendeshwa. Misri rasmi ililiomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuingilia kati katika barua yenye kurasa 3. Ethiopia imesema itaanza kazi ya kulijaza bwawa hilo ambalo ni kubwa zaidi barani Afrika lililojengwa katika mto Nile, hata kama itakuwa bila makubaliano kutoka mataifa yaliyopitiwa na mto huo ya Misri na Sudan. Wakati huo huo, mataifa ya Magharibi na yale ya Kiarabu wiki hii yameahidi mchango wa dola bilioni 1.8 kuisaidia Sudan inayoandamwa na hali mbaya ya kiuchumi, mwaka mmoja tangu vuguvugu la demokrasia lilipoung'oa utawala wa muda mrefu wa Rais Omar al-Bashir. Ahadi hizo zilitolewa na zaidi ya mataifa 40 ikiwemo msaada wa nyongeza wa dola milioni 400 kutoka Benki ya Dunia zimetolewa wakati wa mkutano ulioitishwa na Ujerumani kwa lengo la kuisaidia serikali ya mpito nchini Sudan baada ya miongo kadhaa ya vikwazo vya kiuchumi na kutengwa kimataifa chini ya utawala wa al-Bashir. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas aliwaambia mkutano huo uliofanyika kwa njia ya video kuwa msaada uliotolewa ni hatua ya kwanza ya kuisaidia Sudan na kwamba kutakuwa na mkutano mwingine wa wafadhili mapema mwaka ujao. Akitoa ahadi ya mchango wa Ujerumani kwa Sudan, waziri anayehusika na maendeleo ya kimataifa wa serikali ya shirikisho Gerd Müller amesema.
Our development cooperation, we are already
Tayari kwa sehemu tumechukua hatua kwenye maeneo ya kipaumbele kwa ajira na mafunzo ya ufundi, usalama wa chakula na utoaji wa huduma za msingi. Tutaendelea kutanua ushirikiano huu zaidi pamoja na mwenzangu Heiko Maas. Ninaahidi kwa niaba ya serikali ya Ujerumani msaada wa jumla wa euro milioni 150 kwa Sudani kwa mwaka wa 2020.
on behalf of the German government in 2020.
Akizungumza wakati wa mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni muhimu kwa jumuiya ya kimataifa kutoa msaada wa kifedha kwa taifa hilo linalojikongoja ili kuenzi mageuzi ya kidemokrasia yaliyopatikana pamoja na kuhakikisha utulivu nchini Sudan. Waziri Mkuu wa Sudan Abdallah Hamdok ameshukuru na kusifu jitihada hiyo ya kuipiga